Walimu, William Ruto aliwaita State House, akawapatia mchele na nyama, maji ya kukunywa na soda. William Ruto akawachekesha, akaambia walimu ya kwamba hata kwa hizi affordable housing atahakikisha walimu 20,000 kitu kama hiyo, kila mmoja amepatiwa two bedroom kama walimu. Akasema hata sasa ile health insurance yenyu anatoa huko mahali ilikuwa hiyo health insurance yenyu sasa iletwe kwa SHA. Walimu wakigonjeka watakuwa wanalipiwa na SHA. Walimu, wakati mliitwa State House, hata wale viongozi wenyu wenye walikuwa pale State House wakutaka kuongea problems and challenges facing teachers, head teachers and the teachers union as far as matters education is concerned. Wao walikuwa programmed, mkikuja pale form ni 10 bila break, rada ni Ruto tena, nini, moto ni kazi, kazi bila break na slogan pale ni two term. Hizo ndo vitu walimu waliambiwa, na walimu wengi wenyu wenye mlikuwa pale State House, mlikuwa mnaangalia William Ruto kwa macho, mnaona muongo mwenye anakudanganya na anakudanganya with a lot of courage and confidence, but there is nothing you can do about it because he's a president commander in chief and he believes he is very intelligent hata kuliko nyinyi walimu. Nyinyi walimu mmefundisha wezi, walimu mmefundisha maaskari, majudges, madriver, kila mtu, any career you see in this world, kila mtu mkubwa, kila mtu mjinga, kila mtu mbaya unaona kwa hii dunia amepitia mikono ya walimu. Sasa walimu, huyu William Ruto huwa anajifanya alikuwa mtoto wa maskini, alikuwa anauza mayai, alikuwa anauza kuku, ameenda shuleni bila. Lakini mkiangalia president mwenye hako kwa kiti leo na ile challenges mnapitia na wanafunzi shuleni, na mcompare wakati wa Kibaki, ambapo Kibaki akiingia, kitu ya kwanza alihakikisha alisema free primary education ni free. Akasema hataki kuona watoto nyumbani. Kibaki akapigana na akatoa executive orders, watoto wote wakuwe shuleni. Machifu wakaambiwa ukipatikana kwa sub location yako ama location yako mtoto hako shule, wewe chifu utachukuliwa hatua. Na wauliza walimu, education sector leo, the Ministry of Education leo, walimu, compare wakati wa Uhuru Kenyatta na wakati wa Kibaki. Are you people happy? Is President William Ruto working? Schools are bleeding. Children are being sent home like stray dogs. For the first time, public day secondary schools are shutting down their doors on learners. Why? Not because the student fails, but because the government failed them. When the late President Mwai Kibaki rolled out free primary education, it wasn't a favor. It was a moral duty backed by executive order. Kibaki understood the weight of ignorance and the power of knowledge. Then came Uhuru Kenyatta in the year 2013. Love him or hate him, he followed Kibaki's vision. He made day secondary education free. Parents only had to provide food or pack lunch for their children. Tuambiane ukweli. And even that was still manageable. Uhuru disbursed fund on time and in full. Not half, not promises. Money would hit schools' accounts. Children hit the classrooms. Learning was so smooth. Parents would play their role. The government would play its role without politicizing anything. Eh? Uhuru Kenyatta kept his promises. Uhuru Kenyatta valued education and he followed into the footsteps of the late Mwai Kibaki. Now, head teachers had money. Children were in the classrooms. Even in public boarding schools, fees were heavily subsidized. Uhuru cushioned parents with dignity and ensured that poverty would not deny a child the right to learn. The then Education Cabinet CS Fred Matiang'i under Uhuru Kenyatta, the guy was ruthless. He did not negotiate with ignorance. Chiefs were threatened with dismissal if any child was out of school. Do you know that iron fist policy bore a lot of fruits? How? Number one, child pregnancy rate dropped from 80% to below 5%.
Child labor nearly vanished. Ungepata mtu ametoa mtoto wa class 8 aende akuwe maid. Ungepata mtu ametoa mtoto wa form 3 aende akuwe maid. Ungepata mtu ametoa mtoto aende akuwe malaya. Ungepata mtu ametoa mtoto aende afanye kazi ndio halipe school fees. Early marriages became rare juu ile wakati people were saying pesa ya shule imekataa. Sasa nikae na yeye hapa apewe mimba zae hapa, siwezi si heri aoleke azalie kwa bwana yake. Wakati Uhuru na Matiang'i walishika nyayo ya Uhuru Kenyatta, they ensured the right things happened. Female genital mutilation rates plummeted. They dropped, especially in western and northeastern Kenya, where now children would be in school. They were in contact with the teachers. The teachers understood the challenges and problems facing children. Sasa hata mtoto mwenye amekuwa threatened with early marriage or genital mutilation alikuwa ana report to the teacher for early action and prevention. Why are today Gen Zs fearless? That is the fruit of the good work Uhuru Kenyatta did while he was the president. The Gen Zs today are fearless, enlightened, and impossible to brainwash because they were sent to school en masse under a regime that respected brains over blind loyalty. They read, they questioned, they researched. Uhuru created a generation of thinkers, the kind of youth that no propaganda machine can easily control. Guys, now look around. Under this current administration, a circus of cluelessness, cruelty, education is collapsing. Oh my, guys, education is collapsing. Ati President William Ruto, a hustler president, a man who should understand the plight of Mama Mboga. President William Ruto, a crook who pretends to be a born again Christian. Guy, nasikia kuongea mbaya. Ruto, we ni binadamu ama we ni mnyama? Ruto, do you live in Kenya ama do you live in Pluto and work in Kenya? Ruto, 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 guy, Ruto ni mjinga, Ruto ni mkora, Ruto ni mwizi na ni mwizi ako na confidence. Saa hii watoto wa secondary day school wako home, wamefukuzwa. Walimu wajui wafanye nini na watoto. Walimu wajui hao watoto watakaa shule aje, watakula nini, watasoma aje. God. Then comes a president who tells you sisi tunatumia macho yetu kuona, lakini yeye anatembea na imani, yeye anatumia macho ya kiroho. Does this man even reason? Eh? Children are going home not because they are tired of learning, but because the government is too lazy, too corrupt, too busy campaigning, launching and looting to care. The very kids who should be in school are now in markets, in boda boda stages, in quarries, back to the same poverty cycle Kibaki and Uhuru tried to destroy. Guys, guys, look at Murang'a County. Now let us talk about leadership that works. Murang'a County, the governor of Murang'a County, may God bless this man, Mr. Irungu Kang'ata, alongside leaders like Madam Ada Nduta, took a different path. Look at it this way. There are so many vocational training centers in Murang'a. Instead of shouting and looting, leaders like Irungu Kang'ata decided to build. Imagine leaders like Irungu Kang'ata, they decided to build. And they really worked in a system whereby even after school, it is very difficult whether a person is lucky to join secondary, primary school or not. They are not left behind. It is very difficult to find idlers in Irungu Kang'ata and his team, they launched vocational training centers, engaging the youths, keeping the youths busy. That is why it is even very difficult to find goons in Murang'a. Look at it this way. Youths are not idling or being used as political goons. They are becoming barbers, saloonists, drivers, carpenters, mechanics, and after training, Governor Irungu Kang'ata meets them at the gate with a startup of between 15,000 to 25,000 Kenya shillings. Madam Ada Nduta, on the other hand, is ready with networks and job placements, seeking opportunities on both skilled And non-skilled youths. That is what leadership looks like. Now, wonderful people, what excuse does the national government have? Billions for tea and snacks, for launching ghost projects and buying loyalty, but no money to keep children in class. Shame on you, William Ruto. Shame on you, Mwizi. Shame on you, Conman. Shame on you, Ruto wewe, Ruto wewe ni mnyama. Ruto wewe ni mnyama. Ruto wewe ni nyoka. Ruto wewe ni nyoka. Ruto ni mtoto wa nyoka. The country is not poor. Mwizi wewe, Ruto mwizi, maliza uende. Ruto wewe ni mwizi, maliza uende. Umeiba ya afya, umeiba ya elimu, unaiba kila kitu. The country Kenya is not poor, it is poorly led. If your government cannot keep a child in school, it does not deserve your silence, let alone your taxes. This is a betrayal, this is sabotage, and this is war on the future. Fellow Kenyans, fellow Kenyans, ni nini William Ruto amebakisha kufanya ndio museme mmechoka na huyu jamaa? Ni nini William Ruto hiyo? Ni nini mnangojea Ruto afanye ndio museme enyewe sasa mahali umetufikisha si Wakikuyu pekee, Wajaluo, Waluhya, hata sisi Wanandi na kabila wa Kisii na Wamasai wote tunateseka. Ruto maliza uende. Ruto maliza uende. Ruto maliza uende. Juu 2027 Ruto, Ruto maliza uende. Ruto maliza uende. Ruto maliza uende. Mwizi.